Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tajalla maulidu lhadi wa ammat bashairuhu lbawadi walqisaba, faqad wada'athu wahajan muniran kama talidu lsamawatu lshihaba. Aba Zahra, qad jawaztu qadri bimadhika baida anna li intisaba, fama arafa albalaghata dhu bayanin idha lam yattakhidhka lahu kitaba. Ikhwata alimani walislam, Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu alipata habari kwamba mmoja katika watu wake wa nyumbani, watu wake wa karibu, ishtara khataman bi 1000 dirham, amenunua pete kwa dirham 1000. Na talabatul ilmi wanajua nyumba aliyolelewa Umar ibn Abdul Aziz ni nyumba gani. Katika mababu zake ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Na Umar kwa ukamilifu, ukitaka kumjua
Na Umar kwa ukamilifu, ukitaka kumjua.
isome ile kasida ya Hafidhu Ibrahim, ya rafi'a rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ra'yu aljama'ati la tashqa albilad raghma alkhilaf wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fi alju'i aw tanjali anhum ghawashiha ju'u alkhalifati wad-dunya biqabdatihi fi az-zuhdi manzilatun subhana muliha faman yubari aba hafsin wasiratahu aw man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min ayna li thamanu alhalwa faashriha ma zada an qutina falmuslimuna bihi awla faqumi libaiti almali ruddiha. Nasema haya kwa sababu pembeni mwangu kuna talabatul ilm an-nujaba, wayachukue haya wapate kuyafanyia kazi, wafahamu tunachotaka kusema. Hii ndo nyumba aliyolelewa Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hiyo si kiroja kusikia mmoja katika watu wake wa karibu amenunua pete kito chake kwa 1000 dirham, akaandika barua akampelekea. Anasema, amma ba'd fa idha wasalaka kitabi hadha, barua yangu hii ikikufikia, madhumuni yake hii barua, laqad balaghani annaka ishtaraita khataman fusuhu bi 1000 dirham, nimesikia umenunua pete kito chake ghali kiasi cha dirham 1000. Na dirham 1000 wakati huo sio nyingi kama dinar, dirham iko chini. Sasa kikikufikia kitabu hiki au barua hii, fabi'hu, uza pete, wa at'im bithamanihi 1000 ja'i', kisha thamani ya hicho utakachouza walishe maskini 1000. Washtari khataman min hadid, kisha kama unapenda sana pete, nunua pete ya chuma. Waktub alaihi, kisha katika kito chake andika hivi, rahimallahu mra'an arafa qadra nafsihi. Andika maneno haya, rahimallahu mra'an arafa qadra nafsihi, Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye amejitambua. Ndugu zangu, kujitambua ni jambo kubwa sana. Sote leo tukiondoka hapa, hebu tutafute pahala ambapo hatuoni mtu yoyote mwingine, alafu tujiulize hili suala, mimi ni nani? Je, mimi najitambua ninavyoishi na watu wangu na jamii yangu na familia yangu na majirani yangu, heshima ninayopewa, majina wanayonipa, vyeo nilivyopata, nyumba nilizojenga, maisha ninayoishi, kweli mimi ndo huyo? Mimi ni nani? Jambo la kujitambua ni jambo kubwa sana.
Yule alipelekewa ile barua ajitathmini, yeye ni nani, anatoka katika nyumba gani, ni mtu gani, alipaswa kufanya nini, kwani alichokifanya ni haramu? Abadan. Qul man harrama zinata Allah. Lakini anamfundisha darsa la kujitambua. Na bwana wa wale wenye kujitambua alikuwa Mtume Muhammad. Ndio maana alikuwa akisema kwa kinywa kipana, ana sayyidu waladi Adam yauma alqiyamati wala fakhr. Angalia namna anavyojitambua Mtume, mimi ndio bwana wa watoto wote wa Adam siku ya Kiyama, na sisemi hivyo eti najinata wala kujipa, hivyo ndivyo ilivyo. Anajitambua yeye ni nani, na ndugu zake mitume wote walikuwa hivyo. Nabii Yusuf alipofika mbele ya mfalme alimwambia neno, innaka alyawma ladaina makinun amin. Alisemaje Nabii Yusuf? Qala ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, nipe kazi ya kuhifadhi mali, hazina ya mali, kwa sababu mimi mwenye kuhifadhi mzuri na ni mweledi katika mambo hayo. Sio kujipa, anajitambua, anaelewa yeye ni nani. Unaweza ukajifahamu sivyo ambavyo wewe upo, na watu wanaweza wakakuona tofauti na vile ambavyo wewe mwenyewe unajitambua na kujifahamu, kama anavyosema Allah, balil insanu ala nafsihi basira. Ndo Abul Atahiya walikuwa wakimsifu kila akija, anasema yadhunnu nnasu bi khairan wa inni la sharru nnasi in lam ta'fu anni, watu wananifikiria mimi mtu mzuri ya Rabbi, lakini mimi uzuri huu hauna maana yoyote kama hutonisamehe madhambi yangu. Watu wakiniona wanaona mzuri, wanakuita shekhe, wanakuita mufti, wanakuita kadhi, wanakuita bwana, wanakuita muungwana, wakuite majina yoyote watakayokuita, lakini ndani ya nafsi yako wewe unajitambua, unajijua. Usijiangamize kwa sifa wanazokupa, hususan talabatul ilm. Maulidi haya ya vikokotoni yameanza zamani, kutokea hawa akina Sadat ni wadogo, walikuwa wakija nyumbani kwangu kugonga mlango kutaka kusoma maneno mawili matatu, wakifikiri mimi ni shekhe, kumbe mimi ni talibul ilmi mwenzao. Lakini wameenukia mpaka naona sasa mambo wameachiwa wao wanayafanya. Ustaz Salim Mwinyi Dedes, Sheikh Abubakar bin Huzaifa na wengine wengi ambao wako hapa ni watoto wameleleka katika mambo ya kupenda dini na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Somo hili la kujitambua ni muhimu sana kwa talabatul ilm. Usighurike kwa sababu wanakuita shekhe, kesho ukaanza kuwapakaa matoke na kuparamia migongo ya mashekhe kwa sababu na wewe umeitwa shekhe. La tatazabbab qabla an tatahasram. Zabibu ina mipaka yake, kwanza yatahasram, thumma yataannab, thumma yatazabbab. Kwanza inapita katika marhala ya tahasrum, kisha inakuwa inab, kisha inakuwa zabibu. Sasa kuna vijana leo wanaruka hii mipaka yote, wanakwenda kujipikisha pahala ambapo sio kwao. Na ndio maana wanachuoni wa mirathi waliwahi kusema, man istajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmani, mwenye kutaka kitu kabla wakati wake haujafika, solution yake na punishment yake ni kutokipata kile. Anamuua muurithi wake alafu anakuja kutaka mirathi, hawezi. Istajala shay'an qabla awanihi. Kisha wakasema tena, man tasaddara li shay'in qabla awanihi faqad tasadda lihawanihi, mwenye kujitokeza katika jambo akakitaka kwa nguvu zote kitu kabla wakati wake, huyo tayari ameshaji advertise katika udhalilifu. Tambua kwamba kila kitu kina marahil na kina wakati wake, lakini pia ukikipata, tawadha, Man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, mwenye kutawadha kwa ajili ya Allah, mwenye kujidunisha na kujidogosha kwa ajili ya Allah, Allah atamnyanyua. Lakini pia katika mambo ambayo yanatufundisha kujitambua ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema liya khamsatu asma, ana Muhammad, ana Ahmad, ana almahi alladhi yamhu Allahu biya alkufra, wa ana alhashiru alladhi yuhsharu an-nasu inda qadami au ala qadami, wa ana alaqib alladhi la nabiyya ba'dah. Majina matano hayo Bwana Mtume anasema haya yote ya kwangu mimi ni Muhammad, mimi ni Ahmad, mimi ni alhashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, wa ana almahi, mimi ni mfuta dhambi. Utasema hadithi kusema mimi ni mfuta dhambi, imesema alladhi yamhu Allahu bi al-kufr wa laysa ba'da al-kufri dhanb, mimi ndo nafuta ukafiri. Amenileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafuta kupitia mimi. Ukisema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, faqad mahauta al-kufr, umeshafuta, unaingia katika salama. Sasa usilewe na sifa unazopewa. Daia wa kikweli la yaltafit ila madhi almadihin wala ila qadhi alqadihin, huwa hazunguki akapata kasumba kwa sifa na mambo anayosifiwa nayo na wenye kusifu, wala kashfa anazopewa nazo. Yeye wanasema la taltafit, usigeuke. Ukigeuka utamalizwa. Endelea, kwa sababu jambo lako ni muhimu. Ndiyo maana unaambiwa mtu awe anajitambua. Usipojitambua utakuwa wewe ni kichekesho. Unaweza ukamwona mtu mzuri wa sura, unaweza ukamwona mtu kavaa nguo nzuri, unaweza ukamwona mtu ana shakhsia nzuri, lakini akianza kusema tu ukamdharau. Kwa sababu gani? Huu mdomo huu uchunge sana. Ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thubanu lisanu lfata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa illa suratu llahmi waddam. Mwanadamu ni vitu viwili vidogo tu, ulimi wake na moyo wake. Ilobakia ni hii bodi na rangi yake na nywele zake, hazina maana yoyote kile kilichosemwa katika ulimi wake. Kwa jitambue, jielewe, usije ukaharibikiwa kwa sababu watu wamekupa cheo ambacho sio chako au wamekuweka pahala ambapo sio kwako. Waambie, mimi ninachokiweza ni mpaka hapa tu, huko kwengine hapana. Fulani ndo pahala pake, fulani ndo pahala, fulani ndo mwenyewe. Hivi tutakuwa tunaishi kumfuata Bwana Mtume Muhammad na hikma zake. Watukufu wa Islamu, siku hizi kumejitokeza baadhi ya talabatul ilm ambao wanakosa adabu kwa mashekhe na ulama. Shauqi anasema qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita ajalla wa a'zama min alladhi yunshi'u anfusan wa uqula. Mwalimu ni mtu ambaye amekaribia daraja ya mtume. Huwezi ukapata elimu wewe kama hukuwa na adabu. Mama yake Imam Malik baada ya mtoto wake kumwona nataka sasa kwenda kusoma, alimwambia idhhab wa taallam min adabihi qabla ilmihi, soma kwanza akhlaq za mwalimu wako kabla adabu. Uwe na akhlaq na adabu. Lakini kwa kinachosikitisha katika miji yetu kuna watu ittakhadhu min su'il akhlaqi dinan, wamechukua ile tabia chafu mbaya ndo dini yenyewe, wameifanya hii ni sehemu ya dini. Uzuri wako wa sura, nguo zako unazovaa si chochote. Laisa aljamalu bimizarin fa'lam wa in rudita burda inna aljamala maadinun wa manaqibun awrathna hamda. Vilemba wala nguo tunazovaa wala wa sura zetu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Moyo ndani kuna nini? Akhlaq. Nini akhlaq?
Angalia unayezungumza naye ni nani.
Angalia unayezungumza naye ni nani.
Kama hukumheshimu kwa sababu ya elimu yake, muheshimu kwa sababu ya nywele zake nyeupe. Amepita katika marahil. Kama hukumuheshimu kwa sababu ya umri wake, muheshimu kwa sababu amekupita biasharati sinin. Kuwa na adabu kwa watu wazima, kuwa na adabu kwa ulama, kuwa na adabu hata kwa talabatul ilmi wenzako.
Adabu kwa watu wazima, kuwa na adabu kwa ulama, kuwa na adabu hata kwa talabatul ilmi wenzako.
Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosifiwa kuambia wa innaka la ala khuluqin adhim.
Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosifiwa.
Kwa hiyo vijana, wanafunzi, hakuna jambo zuri kama kujitambua. Mimi ni mwanafunzi na nitakuwa bado ni mwanafunzi mbele ya mwalimu wangu, hata kama nitayajua mengi ambayo. Na unayajua nini? Unajua nini katika yale ambayo umeyajua?
Unajua nini katika yale ambayo umeyajua,
Mpaka ufike pahala uwe ni kama farasa irihan, wewe na mwalimu wako na shekhe wako.
mpaka ufike pahala uwe ni kama farasa irihan, wewe na
Na mara nyingine unasikika hasa usema hana chochote, unasikika hasa ukianza kumsema sema vibaya shekhe wako, mwalimu wako, unasikika hasa. Kweli utanali saada ya ilmu gani? Utapata baraka ya ilmu itakuwa wapi? Ndugu zangu, tunapotea na lazima tuwaambie hawa vijana wetu leo, kabla sisi wazee hatujaondoka. Leo tunaona wanachuoni na wazee wanaondoka mmoja mmoja, na kila wakiondoka, tunapotafuta mtu mwenye kukaa katika nafasi yake tunajiuliza nani? Sasa kabla hawa wengine ambao wapo hawajaondoka, hebu tujifunze kwao. Hawa kuna mengi wameyaona, lakini mengine mpaka leo hawajasema, kwa sababu wanajua sio kila kitu kinasemwa, sio kile ulichokisoma au ulichokijua basi wewe ukiseme. Mimi nashangaa sana baadhi ya watu wanakuja, kumbe bwana, zamani sikuwa tunadanganywa kweli kweli, hakuna elimu yoyote. Hawa wanaokuambia sasa ndo wanakudanganya. Hawa wanaokufichulia baadhi ya vitu ambao wewe unafikiri ulikuwa huambiwi, hawa ndo wanakudanganya. Usione hivi vilemba vyote na umri huu wote na watu hao waliopita wote na ulama hao wote kwamba walikuwa ni watu wajinga kiasi hicho. Ukianza kutohoa mambo fulani fulani na kutongoa ulimi wako, jiulize, man salafuk, nani aliyekutangulia? Na huyo aliyekutangulia ilikuwa kuwaje kati yake yeye na hawa waliokuwa akiishi nao? Jiulize, jitambue kwanza, fahamu mambo yanavyokwenda, ili upate saada, upate krimu ya elimu, upate sharaf ya adabu alokuwa nayo Bwana Mtume mtukufu wa daraja. Naomba mnisamehe, labda nimekuwa munfailun katika maneno yangu, lakini ilibidi niwahusie wadogo zangu wa talabatul ilmi wenzangu. Namaliza kwa kauli ya al-Imam Ahmad ibn Khalil al-Farahidi pale aliposema, ar-rijalu arba'a, rajulun yadri wa yadri annahu yadri hadha alimun fas'aluhu, wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri hadha ghafilun faayqidhuhu, wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri hadha mustarshidun fa'allimuhu, wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri hadha maiqun jahilun famqutuhu. Watu ni wanne. Wa kwanza anajua na anajua kwamba anajua, hadha alimun fattabi'uhu, huyu ni mwanachuoni, anajitambua, anajua, na akiona watu wamekwenda kwake anasema ndio mmekuja kwenyewe, kama mwenyewe Mtume alivyokuwa. Watu wakienda kwake watasema naam, ana laha, ana laha, mmekuja kwa mwenyewe hasa, hilo jambo ndo langu mimi. Ya man lahu izzu shafaati wahdahu wa huwa almunazzahu ma lahu shufaau arshu alqiyamati anta tahta liwaihi walhawdu anta hiyalahu saqau law anna alinsana takhayyara millatan makhtara illa dinaka alfuqarau almuslihuna asabi'un jumi'at yadan hiya anta bal anta alyadu albaydau. Maneno ya Mtume yanakwenda sambamba na mwenyewe anavyojitambua kwamba mmekuja kwa mwenyewe hasa, mimi ndiye.
Ma raaitu afsaha minka ya Rasulullah. Mara nyingine Abu Bakr anamwambia sijawahi kuona mtu fasaha kama wewe ya Rasulullah. Akamwambia kwa nini nisiwe hivyo? Nimelelewa katika viunga vya kina Halima Saadia, bulagha, fusaha, anqiya katika lugha ya Kiarabu. Wewe unamwona mtu anaona huyu ndo Kiarabu gani anakijua, hajaelekea. Mmoja katika nguli waliopita alikwenda bwana mmoja nyumbani kwake kutaka kutoa test katika nyumba yake. Anamuuliza mtoto wake wa kike mdogo, aina abuk? Mtoto akamwambia abi faa ila alfayafi liyafia bilfai fa idha faa alfau faa. Yule bwana akasema sijafahamu hata moja. Alikuwa anaidharau ile nyumba, anawasema watu vibaya, mnamuita imamu wa lugha kwa kipi huyu? Anaenda anamuuliza mtoto mdogo tu wa kike, baba yako yuko wapi? Akasikia vigongo vilivyotoka pa mtoto huyo, akasema ikiwa hii ni hali ya mtoto, baba yuko vipi? Faa ila alfayafi, na ni Kiarabu hicho. Anasema babangu ameenda msituni. Faa ila alfayafi liyafia bilfai, atarudi na ngawira, atarudi na riziki, ameenda kuchuma. Fa idha faa alfau fa, au fa idha faa alfaiu fa, jua likichwa atarudi. Neno hilo hilo moja. Usiwachokoze watu. Wengine wamekaa kimya, unayaona kama ni watu wajinga, lakini ukianza kuwachokoza ilmu zao zinaweza zikakuunguza. Wanasema idha raaita nuyuba al-asadi barizatan fala tadhunnanna anna al-asada yabtasimu. Ukiona meno ya simba yako nje nje hivi usifikirie simba anacheka, peleka kidole uone. Kwa rajulun yadri wa yadri annahu yadri, hadha alim. Wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri, hadha ghafilun. Huyu ameghafilika, mkumbusheni. Anajua lakini hajui kama anajua, mkumbusheni. Wa rajulun la yadri, na yuko mwingine hajui, wa yadri annahu la yadri, lakini mwenyewe anajua kwamba hajui. Hadha mustarshidun, huyu anataka kujua, huyu ni mwanafunzi, huyu yuko tayari kusomeshwa. Faallimu, msomesheni. Lakini kiyama ni kwa mtu wa mwisho. Rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, yupo mwingine hajui na hajui kwamba hajui. Hawa ndo wenye kutuangamiza. Nisfu mutakallimin, nisfu mutatabibin, nisfu nahwiyin. Hawa ndo wenye kutuharibia dini. Anakwenda kumfanyia mtu operation wala hakusoma tib. Wassalamu alaykum.